Yo, what's good my people? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa na share vitu mbalimbali ambazo vimekuwa vime happen sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuguzua gumzo kwa asilimia kubwa sana, na direct vikiwa vinawahusu macelebrity wakubwa sana ambao wamekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii bwana. Kuna moja kati ya issue ambayo ina blow up sana katika mitandao ya kijamii na direct ikiwa inamuhusu huyu celebrity kuweza kutokea hapa 255, ambaye huyu bwana mimi napenda kumuita the door opener na anaitwa Diamond Platnumz, ambaye of course amekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii right now since tokea ametoka kwenye mziki na mpaka right now bwana, tokea ameanza kwenye mziki ana takriban kama miaka 20 right now, na hivi sasa ndivyo ambavyo anazidi kuexcel kila siku, kwa sababu kila anachokizidi kukifanya bwana kimezidi kupewa attention ambayo ni kubwa kutokana na idadi kubwa ambayo yuko nayo ya watu, engagement kubwa sana ambayo watu wamekuwa wakifuatilia mziki wake. Tunaona kwenye digital platform mbalimbali kama YouTube yuko na subscribers wengi takriban kama milioni 9.15, lakini pia ukienda Instagram vivyo hivyo na subscribers wengi zaidi na maeneo tofauti tofauti ya mitandao ya kijamii ambako huko amekuwa akifuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana. So kuna issue ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii na direct ikiwa inamuhusu Diamond Platnumz huyu kwa jambo ambalo limeweza ku happen nyumbani kwake pale ambako anakaa. Kumbuka kwamba ni moja kati ya masuperstar ambao wamekuwa akipewa attention kubwa sana, lakini pia kuweza kuwa na ulinzi ambao ni mkubwa sana. Lakini for this time around tunaona rada zake zisomi kwamba yupo hapa 255, yupo kipande cha Barcelona Spain, akiwa anaendelea na shughuli zake za muziki baada ya kuweza kutoka kwenye moja kati ya performance kubwa sana ambayo aliweza ku kill out na of course iliweza kutrend na kuweza ku blow up kwa asilimia kubwa sana. So for a couple days yupo Barcelona kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaendelea kuconquer yale mazingira, lakini pia kupata exposure na kucool akili yake pindi ambapo anakuja hapa 255 again, basi anakuja kwenye mambo makubwa mengine ambayo anakuja kufanya, na jambo kubwa ambalo linakuja ni kuhusiana na Yanga Day ambayo of course ameweza ku close a deal na GSM. So soon tutaweza kuona pindi ambapo Yanga Day inatangaza siku hiyo bwana, utaweza kumuona Diamond Platnumz pale, na kwa bahati nzuri zaidi pia anaweza kawepo na Harmonize pia. So huenda stage moja wakaweza kushare Diamond Platnumz na Harmonize, kitu ambacho hichi na kutolea kama ni siri ambayo ipo ndani ya box. So moja kati ya issue ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii ni kile kitu ambacho kimeweza kuhappen nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz ni celebrity mkubwa na anaangaliwa kwa asilimia kubwa sana, so chochote ambacho anakuwa anakifanya kinakuwa kinapewa attention kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia kuweza kubofya alama kengele na kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So issue ambayo imeweza kutrend bwana ni kuhusiana na jambo ambalo limeweza ku happen nyumbani kwake. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz huyu ni super sana, of course amekuwa yuko na vitu vingi sana ambavyo naweza nikasema ni vitu vya thamani ambavyo of course amekuwa navyo pale nyumbani kwake, kama vile chains ambazo ni za gharama sana, lakini pia amekuwa na vitu vingi sana ambavyo vimekuwa ni vina cost a lot of money. Lakini jambo ambalo la kushangaza ni kutokana na kwamba bwana, kipindi yuko Barcelona right now anazidi kuendelea ku excel na vitu vyake bwana, nyumbani kwake kidogo yupo mamake mzazi ambao huwa mara nyingi anahakikisha ulinzi unaendelea kuwepo nyumbani kwake, lakini kuna mtu ambaye anaweza kuonekana kwamba ameweza kuingia nyumbani kwa Diamond Platnumz na kuweza kufanikiwa kuchukua vitu ambavyo ni vya gharama sana, ikiwepo baadhi ya chain ambazo ni za gold, na especially kumbuka kwamba Diamond Platnumz alishaimzawadia pia hata mama yake mzazi chain ambazo ni za gold. So kutokana na kwamba wamejua kwamba Diamond Platnumz hayupo hapa TZ 255, basi waliweza kufanikiwa kuweza kuvamia nyumbani kwa Diamond Platnumz na kuweza kuchukua vitu ambavyo ni vya gharama sana nyumbani kwa Diamond Platnumz, wakati bwana ni nyakati fulani hivi zilikuwa za usiku. So hawa ni watu ambao walionekana dhahiri shahiri kwamba wanaijua structure ya nyumba Diamond Platnumz vizuri, lakini pia wanajua ni wapi ambako huwa anahifadhi vitu vyake ambavyo ni vya thamani. Lakini pia inaonekana pia dhahiri shahiri kwamba ndani ya nyumba ya Diamond Platnumz kuna mtu ambaye aliweza ku close a deal na hawa watu kwa kuweza kuelekeza bwana baadhi ya location ambako Diamond Platnumz alikuwa akificha vitu vyake. So ni takriban ya hasara ambayo amekula Diamond Platnumz kama ya takriban kama milioni 600 hivi za Kitanzania kutokana na vitu ambavyo vimeweza kuchukuliwa nyumbani kwake. So imekuwa ni gumzo sana. Nakumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana Ni moja kati ya watu ambao ni wabairi kwa asilimia kubwa sana, na wamekuwa wakiweka budgeting kubwa sana katika pesa zao ambazo amekuwa akizitafuta na amekuwa akiheshimu every cent. Kumbuka kwamba nakukumbusha kidogo kipindi cha nyuma bwana, ambapo alikuwa anakwenda kwenye moja kati ya maduka ya brand ambayo amekuwa akipromote kwa asilimia kubwa sana, na ile ni duka la Airtel. Akiwa anatoka bwana, alikuwa amevalia moja kati ya cap ya takriban ya rangi fulani hivi kama ya kijani hivi, ambayo of course mashabiki waliweza kuikwapua ile kofia. Aliweza kuwasha moto sana kwa bodyguard wake ambaye anaitwa Onesmo, kuonesha kwamba anaitaka ile kofia, kwamba ile kofia anavaa kwenye nguo tofauti tofauti, takriban ya aina tatu ya nguo, kwa anahitaji ile kofia kwa namna moja nyingine. So kama kofia tu ambayo bei yake bwana haizidi 15,000 20,000 hapa katikati, basi aliweza kuwasha moto ule. Unafikiria ni moto wa aina gani ambao anaenda kuuwasha kwa wale watu ambao wameweza kuchukua cheni zake na vitu vya thamani ambavyo vina takriban milioni kama 600 hivi ambayo ni za Kitanzania. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni news ambayo imeweza kumshtua sana kipande cha Barcelona akiwepo kule na kuweza kumfanya pia aweze kupata alert ya kujihisi kwamba anataka kuchanganyikiwa hivi. Kumbuka kwamba ni mtu ambaye anawekeza pesa nyingi sana katika muonekano wake uzidi kuonekana vizuri, lakini pia amekuwa akihakikisha kwamba pesa bwana anazidi kuzitengeneza na kuweza kuinvest, kwa sababu kuinvest katika chain huku, hizi ni investment ambazo zinakuwepo, ni pesa ambayo inazidi kuexcel kila kitu kila siku, kwa sababu hizi chains ambazo yuko nazo zimekuwa zina madini ambayo hayo madini bwana yanakuwa na appreciate na kuto kudepreciate, na maanisha kwamba ku appreciate yanazidi kuongezeka thamani kila siku, lakini kudepreciate bwana yanakuwa hayapungui ile thamani yake, kutokana na kwamba watu wanakuwa thamani inavyozidi kupanda ndivyo ambapo pesa yake pia inakuwa inaongezeka. Kwa hiyo yeye alikuwa amefanya kama investment ambayo hapo baadaye pia inaweza ikaja ikamsaidia, lakini viatu, vitu kama viatu, vitu kama saa ambazo sio zenye madini na vitu kama hizo, au za gharama kama saa ambazo ni brand kubwa kama Richard Mille, Rolex, hii aidha ni Bugatti, saa ya Bugatti na vitu kama hivyo, ni vitu ambavyo vinakuwa havi appreciate. That's why I invest sana katika upande huu, ana invest katika vitu ambavyo vinakuwa thamani yake kila siku. So kwa hili ambalo limeweza kumkuta, limeweza kumshtusha sana, lakini pia kuweza kumfanya pia aweze kujikuta bwana yupo katika hali ambayo ni mbaya sana. Kumbuka kwamba mpenzi wake Zuchu naye ana nyumba yake Madale, so kwa kipindi hicho hakuwepo pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. So na yeye pia ni amekutana na surprise kama hii baada ya Diamond Platnumz pia kutaka kupata details nyingi sana kuhusiana na hichi kitu ambacho kimeweza kuhappen nyumbani kwake, kama either ni kweli au ni la, na of course kimeweza kumshtusha zaidi na kuweza kuona kwamba anahitaji kuweza kuongeza security ya hali ya juu sana, kwa sababu idadi kubwa ya watu inazidi kumuinda kutokana na mafanikio ambayo anazidi kuyapata kwenye industry yake na kuzidi kuendelea kuexcel kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuendelea kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Dot ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.